Ladies and gentlemen, kurudi kwake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Odinga kwa wananchi kumeweza kuwakosesha viongozi upande wa State House amani, ambao walikuwa wamefikiri kwamba wameweza kumdanganya Raila Odinga na kiti cha African Union Chairmanship ili aweze kuondoka kutoka kwa ulingo wa siasa. Maneno makali ambayo Raila Odinga aliweza kuyatoa kuelekea kwa serikali ya Kenya Kwanza mnamo siku ya Ijumaa yameweza kuleta mkanganyiko pamoja na reactions nyingi kwenye mitandao ya kijamii, ambapo viongozi wa serikali wanamkashifu Raila Odinga. Akizungumza upande wa Embakasi South mnamo siku ya Ijumaa alipokuwa anagawa chakula kuelekea kwa wananchi ambao walikuwa wameathirika na mafuriko, Odinga aliweza kumkashifu William Ruto kwamba yeye ni dereva ambaye hajui kila ambacho anakifanya kwa kuweza kuendesha serikali ambayo iko na ufisadi.
Ndio sababu tuko na shida tunaita zii Kithure Kindiki.
Kitu ambacho nimeweza kugundua kutoka kwake Raila Odinga, Bwana Raila si mtu ambaye unaweza ukacontrol. Wengi wa viongozi wa Kenya Kwanza walikuwa wanadhani kwamba sasa wameweza kumnyamazisha Raila Odinga and there is no single day Raila ataweza kurudi kwa wananchi aanze kumkashifu William Ruto. Sasa maneno haya yake Raila Odinga ambaye aliweza kuyarusha kuelekea kwa serikali ya Kenya Kwanza, maneno makali yameweza kuattract viongozi wa Kenya Kwanza kuweza kutoa majibu makali. Viongozi hawa wameanza sasa kumlazimisha William Ruto aache kumsupport Raila Odinga kuweza kugombea kiti cha uwenyekiti wa Muungano wa Afrika, ukipenda kwa lugha ya Kimombo African Union Chairmanship. Unadhani kwamba viongozi wa Kenya Kwanza peke yake ndio wanaongea? Vile vile Azimio wameweza kuongea. Tunataka kuweza kuangazia haya tuweze kuona mbona viongozi wa Kenya Kwanza wameweza kuingiwa na uoga baada ya Raila Odinga kuonyesha ishara kwamba atarejea kwa wananchi. Viongozi wa serikali kama vile Aaron Cheruiyot anaambia Ruto hivi: Tingai's constituency now is African presidents. They hold the key to his next election. He is out here insulting a man they all hold in such high regard. On election day, when they evaluate his credentials, how do you imagine it will end? Maandamano in Addis Ababa. So, unaona huyu Aaron Cheruiyot ameanza kumtishia Raila Odinga baada ya Raila Odinga kuweza kuzungumza na kuweza kuambia serikali ya Bwana Ruto ukweli kwamba serikali hii mko na dereva ambaye hajui kuendesha serikali, mko na dereva ambaye ako na wafanyakazi ambao wako clueless. Lakini sasa kuongea kule kudogo kwa Raila Odinga kumeweza kuleta maneno kutoka kwa viongozi wa Kenya Kwanza ambao wanatishia Raila Odinga kwamba eneo bunge lako sasa hivi ni upande wa African Union, kipindi ambapo eneo bunge lako ni pale, in next election watakuja kukuangalia iwapo kama umeweza kuacha siasa katika taifa lako. Nimeweza kukueleza kwamba walikuwa wana expect kwamba Raila Odinga asizungumze. Wameweza kumwambia hivi, how do you imagine it will end? Maandamano in Addis Ababa. So wameanza kusema kwamba wameanza kutishia Raila Odinga kwamba atashindwa, alafu aanze kuleta maandamano upande wa Addis Ababa. Wacha nikuelezee jinsi ambavyo Wakili ama ukipenda lawyer wa Raila Odinga ameweza kumjibu Bwana Aaron Cheruiyot. Kuna huyu wakili wa Raila Odinga mwenye anaitwa Paul Mwangi akaja akajibu Bwana Aaron Cheruiyot, seneta wa Kericho County hivi: "Firstly, I can tell you that the African Union job is not a life and a death deal for Baba. He will not sell his soul for it. Secondly, I wish you knew how many Kenyans out there are so unhappy about the African job that they could believe God answered their prayers if Baba did not get it." Umeweza kusikia? Wacha nikutafsirie kwa lugha ya Kiswahili. Paul Mwangi anasema hivi, cha kwanza, wacha nikuambie Bwana Aaron Cheruiyot, haya mambo ambayo mnatishia Raila Odinga na African Union sio maisha na kifo. Si sasa mnatishia Raila, oh, mmempea kazi eti anyamaze, alafu akaweza kusema hivi, how would you he will not sell his soul. Baba hawezi akajiuza kabisa, sasa aweke maisha yake yote kuelekea kwa African Union. Secondly, cha pili, laiti ungalijua jinsi ambavyo Wakenya wameweza kukasirika baada ya William Ruto kutangaza kwamba atakuja kumsupport Raila Odinga kuweza kugombea kiti kile cha African Union. Paul Mwangi akaendelea kumwambia kwamba Wakenya wengi in fact wanaomba Raila Odinga aweze kuanguka kiti kile, arudi hapa nchini akuje kutukomboa. Sio maneno yangu, I think mnaona hapo wakili wake Raila Odinga Paul Mwangi. Alafu kuna huyu Director of Communication upande wa Azimio Chungwa House mwenye anaitwa Philip Etale akaja akasema hivi, mpenzi mtazamaji, he spoke the truth, didn't he? In fact, your joy will be that when he gets the African Union chairmanship post, you will not have anyone as strong as he is to point out the hypocritical behavior of the people in Kenya Kwanza administration. Did you know that his constituency loves him so much and they remain faithful to him? Unasikia? Anamwambia hivi, aliongea ukweli kabisa kwa haya mambo ambayo niliweza kukuwekea hapo. In fact, that was a snippet. Akaendelea kumwambia hivi, tunajua kwamba furaha yenu mnataka aweze kushinda kile kiti ndiposa aondoka hapa nchini asije kuwafanya nini, kuwapiga msasa. Lakini je, mnajua kwamba constituency yake hapa nchini anauliza constituency yake si eti nini, ni hapa nchini watu wanampenda. Mtu mwingine akaja hivi mwenye anaitwa Cornelius K. Runo akasema kwamba Kenya Kwisha thought they will use African Union candidature to silence Raila Odinga. Raila is a truthful man. Unasikia mtazamaji wangu? Unanisikiliza? Reactions zinaendelea kutolewa baada ya Raila Odinga kuweza kuzungumza. Na kitu ambacho kiliweza kufanya Raila Odinga akaamua kuelekea upande wa Embakasi South kuweza kuzungumza ni baada ya kuweza kuona kwamba serikali hii haiko tayari kuweza kuwasaidia wale wananchi ambao wamekuwa affected na mafuriko. Because kwa hii kanda ambayo nilikuwekea jana yake Raila Odinga akizungumza, alituambia kwamba Dubai walikuwa wamejiandaa mapema kwamba mvua itanyesha pale. Hapa nchini mpaka department ya metro yenye inahusiana na mambo na hali ya anga waliweza kuambia serikali kwamba mvua itanyesha, but serikali haikuwa imejiandaa. So mambo na floods ndio aliweza kufanya Raila Odinga akazungumza. Kitu cha pili ambacho kiliweza kufanya Raila Odinga akaweza kuzungumza kwa tone ambayo ni kali kuelekea kwa William Ruto, amegundua kwamba kunyamaza kwake kumeweza kuwa-affect wananchi, na amegundua kwamba William Ruto hajaweza kudeliver campaign promises kama vile kuweza kupunguza taxes, kama vile kuweza kupunguza mafuta mpaka up to 140 mahala ambapo aliweza kupata, pamoja na kuweza kucreate job opportunities. But sasa Raila Odinga alipoweza kuzungumza, Wamekasirika, wameanza kumtishia na African Union chairmanship. Lakini je, mbona serikali ya Kenya Kwanza imeanza kuingiwa na uoga baada ya kuweza kuona Raila Odinga ameanza kuonyesha dalili kwamba atarejea kwa wananchi? Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali piga subscription ili tuweze kuyaangazia haya. Ukishapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu weza kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Why do you think Kenya Kwanza regime headed by William Ruto they have started fearing? Number one, Kenya Kwanza regime headed by Ruto, they are fearing that Raila is not interested that much with African Union chairmanship seat and he might give Ruto a competition 2027. Serikali hii imeanza kuona kwamba huenda Raila Odinga baada ya kuweza kukaa chini na viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wamegundua kwamba hana haja kabisa na kiti cha African Union. Kumbuka kwamba Raila Odinga ameweza kuyazungumza haya baada ya kuweza kutoka hapa nchini wiki iliyopita na Bwana Hassan Joho pamoja na Junet Mohamed ambao waliweza kuelekea upande wa Dubai. Mnajua ni kitu gani ambacho waliweza kuzungumza pale? Maybe waliweza kuzungumza kwamba wananchi hawajaweza kufurahishwa Raila Odinga na hatua yako ya kuweza kuelekea upande wa African Union. And that's why uliweza kumsikia Paul Mwangi akisema kwamba wananchi wengi wanataka Raila Odinga aweze kuanguka kiti. Alafu hawa watu wa Kenya Kwanza maybe wameweza kugundua kwamba Raila Odinga hataki kuenda pale. Sasa wameanza kuogopa kwamba Raila Odinga huenda 2027 akarudi kinyang'anyiro cha urais na aweze kumpea William Ruto competition. Na as we speak 2027 William Ruto atapoteza. Kwa sababu gani? Amekataa kuweza kupunguza gharama ya maisha, amekataa kuweza kupunguza taxes. William Ruto is a tribalistic leader. Ameweza kuweka kabila yake mbele, hataki kuleta kabila zote pamoja. William Ruto ni mtu ambaye ni mkora. William Ruto ni mtu ambaye anawanyanyasa wa Kenya. So kutokana na hii wameweza kuona kwamba Raila Odinga huenda akagombea kiti cha urais 2027 aweza kumpea William Ruto competition, and that's why uliweza kumsikia Philip Etale akisema kwamba your joy ni kwamba Raila Odinga aweza kushinda kile kiti ili msikuwe na competition. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya serikali ya Bwana Ruto kuweza kuingiwa na uoga kuhusiana na ujio wa Raila Odinga, they fear demonstrations. They fear demonstration. And let me tell you, Raila Odinga is the only Kenyan who can call protest countrywide na watu wajitokeze. Akina Kalonzo Musyoka wanaweza ndio wakaita, lakini watu wote hawawezi wakajitokeza. So wanahisi kwamba Raila Odinga ameanza kuonyesha dalili hataki kiti cha African Union. Akipoteza atarudi hapa nchini ili akuje kufanya nini? Akuje kuandaa maandamano, maybe kupiga serikali msasa, na maandamano yakiandaliwa serikali yao itaanza kufeli. So wanataka kutishia Raila Odinga na kiti cha African Union eti akuwe serious, aachane na siasa za hapa nchini. The reason number 3 ambayo imeweza kufanya KK regime kuweza kuingiwa na uoga, the Kenya Kwanza regime headed by William Ruto, they fear Raila Odinga that he might expose their conmanship in government. Remember, Raila Odinga has a critical intelligence. Wanahisi kwamba Raila Odinga ako na information, huenda akaweza kuambia wananchi kwamba mtu fulani ndiye aliweza kuagiza mbolea feki, mtu fulani ndiye aliweza kuhusika kuweza kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni mbaya. Ukitaka kuamini Raila Odinga yuko na intelligence information ama intelligence team ambayo inamwambia kila kitu. Unakumbuka akisema eti kwamba government to government, G2G deal, petroleum deal ilikuwa ni scam na ikakuwa scam. Unakumbuka Raila Odinga akituambia kwamba William Ruto wameweza kuungana na Martha Koome wakitaka kumrudisha Chebukati katika mahakama ya rufaa, yani mahakama ya rufaa, Court of Appeal. Pamoja na wameweza kuungana, wanataka kurudisha Isaac Hassan aliyekuwa chairman wa IEBC 2013. Na tu, yani cha kushangaza ni kwamba Isaac Hassan yuko sasa hivi mahakamani, kumaanisha Raila Odinga ni mtu mwenye ako na intelligence information. So wanaogopa kwamba endapo Raila Odinga hatakuwa serious na hichi kiti cha African Union, apoteze kile kiti, akirudi hapa nchini huenda akaexpose ule uchafu ambao wanafanya ndani ya hii serikali. I don't know what is your take. Je, wewe unaomba Raila Odinga aweze kuanguka kiti cha African Union chairmanship, arudi hapa nchini akuje kutetea maisha ya Wakenya, ama wewe unamwombea Raila Odinga aweze kushinda kile kiti cha African Union chairmanship ili aondoka hapa nchini? Sema nasi, na ukumbuke kwamba Raila Odinga akiondoka hatuna opposition leader ambaye ni strong. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.